Karibu rafiki yangu.
Asante sana teacher, nimefurahi sana kukuona kwa kweli.
Ndio. Hata mimi pia nimefurahi sana ise, maana muda wote tunawasiliana tu katika simu, Nyanja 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 Nyanja.
Naam.
Sasa leo hatimaye tumeonana live leo.
Asante bwana. Da, kwa kweli Mungu mkubwa.
Aise. Ndio. Sana ise. Michakato anasemaje nani?
Mchakato ndugu yangu, kama unavyosikia kwenye mitandao mingine ya kijamii, ni hivyo hivyo kama unavyosikia.
Maana kuna siku moja bwana tukawasiliana, akaniambia bwana nicheke sasa hivi kwenye YouTube si mtagaji na jina gani vile unaniaje?
Eh, BaeGTCO Media, BaeGTCO Media.
By Comedian. Ah, ise shida ilinipa shida kutamka hilo sio poa.
Eh.
Niambie mwanangu.
Kwa kweli nimefurahi sana kukuona teacher. Issue tu watazamaji wetu wajue source ya mimi na wewe kukutana au kujuana, basi watafurahi sana iwapo mimi na wewe wakaelewa.
Ndio. Kwa ufupi, ila kwa kusema ukweli bwana Nyanja, tumetoka mbali sana ise. Mbali sana, vibaya mno. Maeneo ya Bomba Mbili hapo tukiwa na wasanii kadhaa kadhaa katika ile kundi, mpaka ile kundi mimi mpaka sasa hivi jina lake sijui kwa inaitwa jinsi gani.
Kwa kweli. BOCT si Bomba Mbili Arts Group sijui.
Bomba Mbili sijui Arts Group sijui na nini, wasanii kama wote.
Ni kweli. Da, wakina Latifa, wakina Mama Mapunda, na nani yule anaitwa nani yule Bimkiwa,
Lakini ndio hivyo. Kina sijui Mama Mapunda. Binkiwa. Kuna yule mwingine marehemu Bimbumba yule.
marehemu Bimgumba,
Bwana Mungu
Mungu amlaze mema peponi.
peponi huko alipo yani.
Eh,
Ila ajue kama tumemkumbuka.
kwa kweli.
Lakini mimi nilisimama katika kazi hizi. Wakati tunawasiliana mwenzangu, nasikia bado unapambana bwana, bado unaendelea, unanicheka katika simu bwana, kuna hivi na hivi, sijui na nini, sijui na nini. Sasa mimi ukiangalia na majukumu niliyokuwa nayo na familia kama hiyo unavyoiona kubwa, nilikuwa nikitizama kama muda basi da, basi nilikuwa natamani kukusaidia ndugu yangu, lakini sema sasa ndio hivyo aisee, yani hebu nipe ripoti ndugu yangu mpaka sasa hivi ulipoishia ulipofikia.
Kwa kweli namshukuru Mungu, kama ulivyosikiaga hivi Kisanga filamu uliiona, umeona uliona Kisanga kwa na kuna filamu nyingine ambayo Mwenyezi Mungu alinisaidia nikashuti inaitwa Ni Wakati wa Sasa, ila ile haikutoka. Nimekuja kushuti filamu ambayo inaitwa Nguvu ya Mapenzi. Hii ndio funga kazi kabisa.
Hiyo nimeiona. Hiyo umenionyesha hiyo.
Nashukuru umeona nilikuonesha hapo. Umeona ndio Nguvu ya Mapenzi ndio ambayo natamani niende COSOTA na BASATA wakaihakiki ili nipeke Azam Media. Umeona?
Hiyo kwa kusema kweli hiyo fanya hivyo tu, waipeleke tu waiangalie, kwa sababu si ndio wataalamu zaidi wanajua bwana. Waipeleke wakafanya hivyo. Kwa kifupi binafsi nimeiona kuna matatizo tu mawili matatu hivi ya kurekebisha, lakini naamini unaipeleka sehemu husika, maelekezo utapewa na watajua jinsi ya kuifanya, wataifanyaje.
Okay.
Lakini kwa kusema kweli ni movie moja ambayo ni nzuri sana, iliyosimama, iko fresh, haina shida. Ni matatizo ya kawaida kwa sababu sisi ni underground, ni bado sana, ni yani bado wachanga sana katika hii kazi.
Underground, yes.
Japokuwa tunajua lakini bado ni wachanga, na ndio maana tunakwenda kichanga kichanga, madirector wetu wachanga, makameramani wachanga, yani wasanii wetu wachanga. Umeona?
Ila tunashukuru Azam kwa sababu Azam wanatusapoti.
Azam, yani lazima tuweke kipaumbele sana, lazima tuweke kipaumbele.
Umeona? Kwa umeona wanatusapoti kwa naamini hata hii kazi pia naamini sidhani kama watagairi kuichukua, naamini watatusapoti, watatuunga mkono kwa kuwa tulitumia fedha.
Ni kweli.
Teacher, jambo jingine ambalo nilikuwa natamani tujadili au tulizungumzie kwamba kwa kweli mimi wewe ni mmoja wa wadau ambao wa sanaa.
Ndio.
Kwa sofa sisi kama wasanii tunapata changamoto kubwa sana iwapo tukitamani kuingia katika mahusiano.
Ndio.
Umeona? Kwa mfano mimi hapa nikamuelezea binti kwa binti, mimi sina kitu, maisha yangu ya kawaida. Ashaniona kwenye filamu moja ya filamu labda kwenye YouTube labda wapi, ashakuniona make nimefanya fanya kazi za watu nyingi.
Ndio.
Umeona, wameniona. Kwa haamini kwamba wewe maisha yako ni magumu au maisha yako ni ya kawaida kiasi fulani, au wewe unakula ugali na mlenda, hawaamini hicho kitu. Kwa hiyo nilikuwa natamani labda utusaidie kuwafahamisha watazamaji wetu wanaotutazama ambao BaeGTCO Media hapo na kwenye mitandao mingine ya kijamii.
Ndio.
Umeona kwamba tunapitia changamoto zipi, na kwa mfano mimi nilichumbia, umeona, waliposikia tu director tu ni msanii, basi wakajua kwamba ni mtu mwenye hela, ana gari, mwisho wa siku kuona mtu wa kawaida.
Hiyo sio poa hiyo. Hicho ulichokizungumza hapo cha mimi pia imenigusa sana. Hiyo sio poa kabisa kwa wote ambao wanatazama hiki clip, basi Naomba tusikilize na kutuelewa zaidi.
Mm.
Jamani, tunaposikia mtu director, sio kama director ana gari, ana nyumba au tajiri.
Mm.
Kwa wale wenzangu na mimi, tunaposikia director sawa, mtu kama umeamua kumpenda, mpende vile vile alivyo.
Naam.
Au sio bwana? Kama naye pia kama ameamua kukupenda, maana amekupenda hivyo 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 ulivyo.
Mm. Yes. Naam.
Alafu mambo ya sanaa ni mambo ya mapito. Kuna leo anaweza kufanya hivi, kuna kesho anaweza kufanya hivi.
Naam. Naam.
Leo anaweza akatengeneza kazi akaipeleka sehemu husika, kazi ukaambiwa bwana kazi hainunuliki.
Mm. I know, yes.
Ukaitia kwenye kabati. Ina maana tayari ni hasara. Hiyo tunatakiwa mfanyeje? Ni mvumiliane.
Okay.
Alafu kitu kingine jamani, sio jamani, tunapopanga jambo sio mpaka tunazungumza kila aina ya kitu au tuongopeane, sijui moja mbili tatu, sijui nini, sijui nini.
Mm. Naam.
Ninapokutana na wewe, ninapohitaji tu mahusiano mimi na wewe, hebu niambie basi bwana, mimi nina moja mbili tatu. Mimi nitakwambia bwana, mimi ni msanii, lakini usanii wangu mimi ni underground, bado mpaka sasa sijajua chochote na ndio kwanza natafuta.
Yes. Yes.
Basi na wewe pia naungana na wewe ili nipate support, na pia unipe nguvu mimi ili tuweze kufanikiwa.
Nguvu, yes.
Nikifanikiwa mimi ndio umefanikiwa wewe. Sasa wewe ukiwa unafanya kama hivyo, unakuwa kama vile umeamua kumrostisha huyo mtu, kwa sababu unapokubali jambo fulani, alafu mtu anapotia nguvu kwako, alafu unapokuja unaporudi nyuma, huyu tayari ushamrudisha nyuma, mambo yake yote ameshamrudisha nyuma.
Mm. Mm.
Sio, unaelewa mpaka hapo?
Okay, teacher, ukiacha hiyo ambayo utaendelea hapo ulipofikia.
Mm. Mm.
Kwa mfano nipata mdhamini wa kunidhamini mimi.
Mm.
Lakini akasema hujaoa. Sasa wewe hujaoa, hapana, siwezi nikakudhamini.
Mm.
Lakini mwisho wa siku nikaonesha ile hali.
Ndio.
Ilibidi ni force mwanamke aishi kwangu.
Ndio.
Umeona?
Eh.
Akasema je, ukiachukua wasanii wote ukaweka sehemu moja, umeona? Nani atakuwa ni mama? Wewe ni baba, nani atakuwa mama?
Ni kweli.
Umeona?
Ni kweli.
Kwa hiyo nilipambana nikapata binti akanaishi pale, pia mmoja wapo nishamshirikisha katika Nguvu ya Mapenzi ya filamu, nimshirikisha naye aliperform, umeona?
Mm.
Lakini mwisho wa siku yule nanili mdhamini ambaye amemdhamini, umeona, aone kwa maendeleo yanaendelea, umeona?
Mm. Mm.
Wasanii wanatoka sehemu mbalimbali ambapo anaitisha kambi au anaitisha sehemu ya kukaa kama kempu, umeona?
Eh, eh.
Anajua kwamba mimi na mke sio nikachezea wale wasanii ambao wana watoto wake, jamaa zake ambao wanakuja pale kukaa kama kempu. Na hilo teacher, mimi nahisi ulielezee kidogo, ukielezea jumla jumla na masuala ya mahusiano.
Sasa hivi maisha ya sasa hivi katika maisha ya utafutaji, alafu unapopata mdhamini.
Naam. Mm.
Mdhamini jambo la kwanza kabisa, ukiachana na kitambulisho cha NIDA, ukiachana na barua ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, jambo lingine linalofuata unauliza una mke? Sio, unanielewa?
Naam. Ndio.
Mdhamini yote sasa hivi hataki kumdhamini mtu kijana msela au muuni. Mdhamini sasa hivi unapomwambia mimi nina mke, basi ana 100% ya kukudhamini wewe.
Naam.
Ina maana ukishakuwa na mke huwezi ukakimbia hata siku hiyo utakimbia mwanamke kabaki.
Nashukuru. Okay, kwa kumbe wanahisi kwamba utakimbia.
Yaani wanahisi kama vile unaleta mambo ya kiuni au ujanja ujanja. Sisi unajua ukiwa kijana ni mwepesi kwama hapa, yani kwenda sehemu nyingine.
Na ni kweli nimehama sehemu nyingi, Karakata kule, Posta kule nimehama, nikahamia Majumba Sita, Banana, nikaja Mombasa, ni leo hii Viwege, Kivule, Majoe.
Eh. Ya. Eh. Eh. Ndio ujiulize kwa sababu gani? Unaona?
Kwa kweli kweli, yes.
Jiulize kwa sababu gani? Lakini light kama ungekuwa na mke, mngekuwa mnashauriana hapana.
Na mke. Hapana, tufanye hivi.
Tutulie hapa hapa, tuangalie tutafanikiwa.
Naam.
Tusiondoke hapa, tusiende kule, kule hapa fai. Kwa sababu upo peke yako na maamuzi ni kwako mwenyewe binafsi, unaweza kufanya jambo lolote. Na ndio maana wadhamini wengi wanakuambia una mke. Mke ni 100% hiyo kukaa sehemu moja hii ndani ya muda mrefu sana. Sehemu moja. Lakini ukiwa yani muuni tu na familia ina yote. Siku utatangatanga, utatoka hapa, utaingia hapa, utatoka hapa, utaingia. Mimi nipo hapa karibia sasa hivi sijui mwaka wangapi. Niko hapa na familia yangu. Maisha magumu mepesi.
Mm.
Napata ushauri kwa mwenzangu, oya kuna moja mbili tatu. Tulia, Mungu yupo, atatusaidia. Umeona?
Atasaidia, yes.
Sasa kama tunatoka hapa tunaenda sehemu nyingine, kama ndio kule utafanikiwa? Hapana.
Mm.
Tuendelee kupambana hapa hapa. Kikubwa ni kumuomba tu Mungu atusaidie.
Okay.
Sio umeelewa?
Mm, mm, mm.
Yaani mimi napenda sana nikwambie hivyo ndugu yangu. Alafu kitu kingine, swala la mahusiano ni swala moja ambalo kubwa sana kwa Mungu, hata kijamii pia ni kubwa sana kwa Mungu.
Naam.
Tusiwaige wasanii wakubwa ambao waliopita kipindi kile, tofauti na sisi sasa. Hebu sisi tubadilike kwanza, twende na sisi tufufue vya kwetu, tusitembelee kwa wale wenzetu.
Okay.
Msanii mkubwa kabisa anaweza akahojiwa akamwambia mimi bado sina mke, kumuuliza shida nini, hana shida maalum anayozungumza. Lakini sisi tujitambulishe, yani kulingana na maisha yetu jinsi yalivyo. Pia misaada ipo, Au sio bwana?
Mm.
Wadhamini kweli wapo, lakini wadhamini wapo waliokuwepo ni wakubwa, wanauliza unaishi wapi, sehemu fulani, una mke? Ya, anatamani kukusaidia lakini mke una. Atakusaidia lakini mguu nje mguu ndani.
Mguu ndani.
Kidogo anakupa, kidogo anakunyima, anakusikilizia. Lakini nina mke anaweza kukutia hela ya maana mfano na kufanya jambo lako na ukampelekea matokeo, matokeo yake sasa ndio akakudhamini jumla.
Okay, asante.
Ushaelewa?
Okay, teacher, hapo hapo endelea kufuatilia BAE GTCO Media na kusii sana like, comment na kushare kwa marafiki zako na jamaa zako. Pia usisahau kusubscribe na kugonga kengele hapo ili uendelee kupata habari zetu kemkem na kede kede. Kama hivi leo hii nipo kwa mwalimu wangu ambaye alinifundisha, ni mmoja wa walimu ambao walinifundisha mimi sanaa. Umeona? Nimekuwa msanii kwa muda fulani, kwa sasa hivi najifunza swala la udirector. Kwamba niwe director siku moja, niongoze filamu. Pia filamu yangu ndoto yangu, filamu yangu ndoto yangu siku moja ifike katika mtandao mkubwa wa dunia, Netflix. Umeona? Ndio ndoto yangu kubwa. Pia hata hapa Bongo kwamba nifanye filamu ambayo itakuwa itateka hisia za watu wengi wa Kitanzania na nje ya mipaka yetu ya Kitanzania, hasa dunia nzima kwa ujumla. Hivyo basi mwalimu, jinsi ulivyonifunza, jinsi ulivyonielekeza kuhusiana na sanaa, huwa napambana sana kwenye kuelekeza pia hata wenzangu. Umeona?
Ni kweli kabisa unachokisema. Jamani, huyu ananiita mwalimu, sije ukashangaa mimi ni mwalimu wa nini? Jamani, mimi ni mwalimu wa sanaa. Tena mwalimu ni mmoja mkubwa sana. Na nikikwambia watu waliopita hapa, wewe hutaweza kuamini katika macho yako. Mimi ni kichwa kimoja cha sanaa cha miaka mingi sana, takriban kama miaka 20 nipo ndani ya sanaa. Ila sasa hivi nimeamua kusimama kwa ajili ya familia.